Habari yako kaka, unaitwa nani na wewe umehusikaje siku ya leo kwenye mkutano huu?
Salama, kwa majina naitwa Peter Lutonja. Mimi ni mwigizaji. Ni mwigizaji, kwa hiyo ndio maana niko hapa.
Sawa sawa. Leo tumeambiwa kwamba kuna ujio wa tuzo za filamu wilaya Nyamagana. Wewe kama mwigizaji ambaye unapatikana katika wilaya ya Nyamagana, una lipi la kuzungumza kuhusiana na kurejea kwa tuzo ambazo hazikuwepo kwa muda mrefu?
Hayo ni mafanikio. Hayo ni mafanikio, ni hatua ambazo ni nzuri. Kwa hiyo wamefikiria, wameona kwamba tunastahili na sisi kuanzisha tuzo hizo. Ni jambo jema sana.
Nadhani zitatuinua kwa kiasi gani?
Zitatuinua. Zitaleta mwamko. Kuna watu wengi sana watajoin kwenye sanaa.
Sawa, wewe tangu uanze mpaka sasa umeigiza filamu ngapi?
Nyingi sana. Siwezi kuzikumbuka lakini ni nyingi.
Filamu ngapi unatarajia kuziingiza katika kinyang'anyiro hichi?
Sasa hivi tuna filamu inaitwa Big Snake. Nadhani ni series. Ni series na natarajia kuiingiza, lakini pia kuna filamu nyingine inaitwa Thamani ya Mwanamke, kuna Hekima. Kwa zote tutaziingiza huko.
Mpaka sasa mwendo wa filamu kwa hapa Mwanza unaonaje?
Kwa Mwanza sasa hivi, maana zamani tulidharaulika sana, tuliona Mwanza tuko nyuma, lakini mimi naamini kwa mikoa ukiitoa Dar es Salaam Mwanza inafuata. Kwa hiyo kwa Mwanza sasa hivi tunajitahidi sana.
Wanasema baada ya Saradini hakuna mwingine mkali katika filamu Mwanza. Kwa nini imekuwa hivyo?
Wengi wanaamini hivyo, lakini kiuhalisia hapana. Wapo watu wanafanya vizuri, na anaweza nikasema tu kipindi cha kina Saladini hakukuwa na utandawazi. Kwa hiyo sisi tunaofanya sasa hivi inatulazimu kuumiza kichwa sana, kwa sababu sasa hivi kila mtu ni mwigizaji. Mtu anaweza akachukua simu yake akajisnap akarusha mtandaoni, sio kama zamani ambavyo ukimwona msanii unamwogopa sana. Sasa hivi tuko na changamoto, lakini tunajitahidi.
Lakini kuna kina Gabo Zigamba wanachanua sasa hivi.
Ni muda, ni swala la muda tu.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Mchakato kama huu tumeanza na tuzo, baadaye tutafika duniani. Naamini hivyo.
Neno lako ni lipi kwa mbunge wa wilaya ya Nyamagana ama eneo la Nyamagana, jimbo la Nyamagana, Stanislaus Mabula, kwa kuona kuna haja ya kulifanya hili?
Mbunge wetu anajitahidi sana. Anajitahidi na ametukumbuka. Ameona, unajua sisi wasanii ni watu wakubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ni swala zuri sana na nampongeza kwa hilo mbunge wetu.
Asante sana.
Asante.
Kwa wanaokufuatilia wanakupataje, na huko kwenye mitandao unakorusha hizo filamu wanazipataje?
Channel yetu inaitwa Luhaju Film, ndo filamu zetu ziko kule, lakini pia Facebook natumia Mr. Lutonja, Instagram hivyo hivyo natumia Mr. Lutonja. Kwa hiyo mtu atakayenihitaji ni Mr. Lutonja, Instagram na Facebook.
Asante sana.
Asante.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.